Naam, nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana, hii ni exclusive interview. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini huu ni mwendelezo wa exclusive kubwa zaidi ambazo zinaruka kupitia hapa hapa Icon TV, na hii ni nyingine pia, na leo nipo na mwenyekiti wa vijana kupitia baraza la vijana la Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo tuko naye leo hapa John Pambalu. Kikubwa zaidi tushai kuzungumza huko nyuma mambo mengi na bado tunaendelea kuzungumza naye kwa ujumla. Muda mrefu umepita sijapata fursa pia kuzungumza naye, kwa hiyo leo amekubali pia kukaa na sisi na tuna mambo mengi ambayo tunakwenda pia kuyazungumza. Msikia mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza akiwaambia wana CCM kwamba wasitegemee uchaguzi ujao utakuwa kama uchaguzi ile ambayo imeshawahi kuzoea nyuma, wamezoea kufanyika nyuma. Ina maana wengine walikuwa wanazoea mlalo ambao ulikuwa ukitokea nyuma. Nataka nijue pia kwako, ulikuwepo kwenye uchaguzi ule wa 2020, yalotokea yametokea na mmeweza pia kulalamikia. Kutokana na kauli ile umejifunza nini kama umewahi kuisikia?
Kwanza nimpongeze mzee Diallo kukiri wazi kwamba waliiba uchaguzi. Hilo ni jambo ni ujasiri mkubwa sana mzee Diallo amefanya. Amewaeleza na nafikiri kwa maoni yangu mimi pengine hakukusudia yatoke nje. Nafikiri alizungumza kama mambo ya ndani lakini akatoka. Huwa na experience CCM kuna wanayozungumza ndani ambayo hawakuwaza atatoka nje. Lakini kwa vyovyote vile kukiri kwamba walizidiwa uchaguzi uliopita, hiyo ni kweli. Kukiri kwamba polisi waliiba, waliwasaidia CCM kuiba kura, hiyo ni kweli. Mimi nimekamata kura, amepigiwa Mabula, kapigiwa Magufuli, nakamata kura zimeshapigwa kata ya Mbugani, nakamata kura Luchelele, nakamata kura Lwangima, nakamata kura Kishiri. Kote huko wamempigia Rais Magufuli, wamempigia Mabula na diwani ambaye alikuwa anagombea. Yaani mnakamata bundles of kura wamepiga. Mwanza walikopigia kura za wizi, wamepigia Nganza, shule ya sekondari ya Nganza. Ndiko ambako walienda wakajifungia, wakaanza kupiga kura, wakawa wanagawia nenda. Jimbo la Nyamagana. Lakini haijatosha. Haijatosha. Mawakala 895 mpaka kufikia saa 4 walikuwa wamezuia mawakala 600 kuingia kwenye kituo cha uchaguzi. Kwenye jimbo la Nyamagana wamezuia mawakala 600 wengine wamezuiliwa, wamekamatwa, wakaenda kuteswa kwenye kituo cha polisi cha stendi ya Nyegezi. Yaani mnamchukua wakala wa Chadema, mnamtoa kituoni, mnaenda kumtesa. Unafika unamuuliza kosa lake nini? Eti ana daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo mtu akija anatikisha ili ajue idadi. Kwa hiyo hilo ndo kosa. Wamempiga amevuja damu kwenye jicho. Yuko pale kituoni mgombea, unaenda, yani unaacha kituo unaenda kuokoa maisha kwa sababu wanaambia wanamtesa kituoni, unakwenda. Hayo ndio yamehappen kwenye uchaguzi uliopita. Diallo anajua, Samia anajua, Mabula anajua, ndio maana hadi leo hana ujasiri wa kufanya kikao chochote kwenye jiji la Mwanza. Wanafahamu. Ndio maana hata hasira zao zinapoishia kwa wamachinga watawaua bure, kwa sababu wanajua wamachinga hawawapi kura. Yaani ndio maana wanaona hawana cha kupoteza, wananyang'anya ndizi zao, wananyang'anya viatu vyao, wanaofanyia dhuluma ya hali ya juu. Ni kwa sababu wanajua tu kabisa kwamba hawa watu hawakutupa kura, wanaelewa. Sasa kile cha msingi alichokisema Diallo cha pili ndio jambo la msingi. Wawafundishe watu wao how to do politics. Wawafundishe watu wao political techniques. Wawafundishe watu wao political calculation. Tunapoingia kwenye uchaguzi, polisi wakae kule, Pambalu akabiliane na atakayeteuliwa na CCM. Wapiga kura wapige kura kwa kuangalia huyu mtu ana knowledge gani, ana vision gani, ana commitment gani. Hapo ndipo tutakapopata viongozi bora kwenye nchi yetu ya Tanzania. Naona yanayoendelea bungeni. Wanapandisha bei za mbolea, wapo tu. Bei za nauli wapo tu. Kila kitu kinapanda bei, wapo tu. Kutuma na kupokea hela wanapanda bei, wapo tu. Hawawezi kusema kwa sababu hawana ridhaa ya watu. They are there kupiga pesa, muda wao uishe, full stop, business as usual. Kwa hiyo ili taifa letu liweze kukombolewa, anayestahili apewe. Chadema akishinda apewe, CCM akishinda apewe, NCCR akishinda apewe. Kwa namna hiyo wanasiasa watakuwa na discipline kabla hawajaingia madarakani.
Na wakiingia madarakani wajue kabisa kwamba kuna watu wanapiga jeramba wako nje wanaitaka hii nafasi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile wata provide the quality and the standard services kwa watu wao, ndipo nchi inaweza ikainuka na kusonga mbele.
Chochote kizuri cha mwisho wakati tunamalizia ambacho unadhani unahitaji kuzungumza na Watanzania?
Taifa letu ni la thamani kubwa sana, na Mungu hakukusudia kutuweka Tanzania kwa bahati mbaya, na kwa namna ya pekee sana hakukusudia tuwepo Tanzania kwa bahati mbaya, hasa kwa wakati huu. Lililo kubwa kuliko yote ni kupigania utawala wa sheria kwenye nchi yetu, ndio utakaoweza kubadilisha masuala ya kijamii, ya kisiasa na kiuchumi. Tutafanya hivyo tu ikiwa tutapata katiba mpya. Ewe mwalimu, fundi gereji, bodaboda, mwanafunzi wa chuo kikuu na yeyote ambaye unalitakia mema taifa letu na umechagua kuwa mzalendo wa taifa letu, kwa sasa tupiganie katiba mpya itakayoleta ustawi wa jamii wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hilo tutakuwa tumekaa sawasawa katika nafasi zetu kwa wakati ambao Mungu ameruhusu tuwepo hapa duniani.
Nikushukuru sana.
Asante sana, shukrani sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.